Mwamba mimi hapa, ukiniona tu unajua kwamba leo shughuli tunayo. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Niko na mwamba mwenyewe, mwamba original Juma Khan aka Chikongwe. Umelisikia sana jina hili kwenye movie za Kihindi ambazo umezitazama huko nyuma, hasa kwa wale ambao wanapenda movie ambazo zimetafsiriwa kwa Kiswahili. Hajaja kuzungumzia movie leo hii. Leo hii anazungumzia football bana. Juma Khan ni shabiki kindakindaki wa wananchi Yanga. Kuna ahadi ambayo aliweka kama Young Africans ikiwa mabingwa, kuna jambo lake atalifanya limekamilika, tutajua leo. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bob Park Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio. Nenda hapo ukapate series mpya pamoja na movie mpya kabisa, ikiwemo na zile ambazo zimetangazwa na Juma Khan aka Chikongwe. Lakini pia nianze na habari njema za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Kwa siku chache mzigo wako unafika kwa usalama wa hali ya juu, bila kuwasahau K4S Security ni mabingwa wa ulinzi hapa Tanzania. Ukitaka ulinzi wa nyumbani, ulinzi binafsi, ulinzi wa mali zako na ulinzi wa kitu chochote kile, wewe wasiliana na K4S Security. Wanapatikana pia Instagram, wafuate huko kwa jina la @K4S Security. Nizungumze na Juma Khan sasa, Chikongwe mwenyewe, mwamba huyo hapa.
Mwamba mwenyewe.
Mwamba ule kataa kuzeeka, watu tangu 90 na ngapi huko wanakuona Juma Khan kama under 20.
Kujitunza tu. Kuna vitu vingine unastopisha, basi unadumu.
Kama siku lakini
Mimi nashukuru Mungu.
tangu ile siku muda mrefu ile. Hivi miezi mingapi imepita tangu nije kule nyumbani kule?
Muda sana. Kwanza huyo angeniambia kama anakuja hapa faster tu ningeambia watu sipinde pinde.
Yeye alikwambia unaenda wapi kwanza?
Hapajui hata penyewe alikuwa tunakuja wapi. Mimi angeniambia Mpenja TV kabla tuende mimi napajua.
Kumbe mimi na unavyowasiliana nawasiliana na yule
Huyo meneja ndo anakaa na vitakataka vyenyewe vyote.
Juma Khan na meneja.
Sasa kazi kubwa hii.
Kazi kubwa.
Yeah.
Tuambie, unajua ile siku wakati tunapiga story pale, nakumbuka uliniambia kwamba wananchi wakichukua ubingwa kuna jambo nitalifanya. Mambo mengi yakapita hapa, nikasema hapana, mimi nitamtafuta Juma Khan nitamuuliza lile jambo lililokuwa amelipanga kulifanya wananchi wakichukua ubingwa ni lipi?
Tushaongea na meneja hapa, tunataka tukalitengeneze. Baada ya hapo utalisikia tu.
Yaani hebu tupe kidogo angalau ka intro watu wakae wajue.
Yaani hapa sasa kuna wachezaji wengine wameondoka na wengine wanakuja. Kwa hiyo nawasubiri kwanza wapya hao, alafu nipate majina yao niende nao.
Hao wapya. Ona kama kitu cha kutisha hivi.
Hao utakuja kuona tu. Mimi sina jambo dogo kabisa.
Au unajua mnajua yale mambo ya mwamba huyo hapa. Kimuona tu.
Hao waliofanya fanya hizo nyimbo nyimbo zao wameanza tu. Mimi mwenyewe nafunikilia mbali wote.
Iko kitu ambacho unakuja kukitengeneza.
Kabisa.
Na hiyo itakuwa pia, kwa hiyo ina maana hapa katikati mpaka kufikia siku ya mwananchi hilo jambo itakuwa limekamilika.
Mwananchi si mwezi wa 8? Itakuwa tayari. Hapa ndajua maana yake tayari tushakusanya kusanya wachezaji wengine, listi imekamilika, sasa pale na mimi ndo ninaruka nalo.
Kwa hiyo
Yeah.
ile jezi namba 6 ambavyo inapambwa na meneja kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe. Hivi kwa namna ambavyo inapambwa ile jezi, unadhani atakuwa ni mchezaji wa namna gani?
Kwa sababu yeye ametumwa kusema vile. Haina maana hajakurupuka. Na mimi engineer hajawahi kutuangusha tangia amekuwa rais. Kwa hiyo mimi naamini huyo mtu atakuwa mkubwa kabisa.
Mkubwa. Anakuja kuokoa
Huyo aliochukua jezi yake, aliondoka zake, ametuachia jezi yetu. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi naye, aende, tunamtakia kila la heri huko aliko, maisha mema na mpira afanye kama ndo ajira yake, atulize akili, mawenge mawenge sisi saizi hatuna. Kwa hiyo mimi namwombea tu kila la heri, ila mwenye jezi yake anakuja. Yes ameikimbia.
kwa maana ya Feisal Salum.
Ndio yeye, si ndio alikuwa anavaa jezi namba 6. Kwa hiyo kama ameikimbia atakuja, ila sisi tunamwombea tu kila la heri. Kwa sababu kawaida zetu vilabu vyetu hivi vikubwa, mchezaji akitoka basi mashabiki wote unaanza Hajui bora alivyoenda. Yule mpira anajua, na sisi ndio maana hatujapiga piga kelele. Kwa sababu tuna imani huko alikokwenda lazima ataonyesha kipaji chake. Hatuna wasiwasi na Feisal sisi. Hizi zilikuwa nani tu, mambo yamepita basi. Yeah.
Sawa. Na kwa namna ambavyo wanahitaja sana jezi nambari 6 Ally Kamwe, lakini pia Privadinho, mkuu wa maudhui ya klabu ya Young Africans, kwa kudokeza dokeza, yani ukipigana na do zako nadhani ni mchezaji kutokea kwenye nchi gani na jina lake atakuwa ni nani?
Sasa hiyo ni siri kwa sababu hata mwenyewe aliyopewa kazi ya kusema hajatuambia.
Yaani wewe kuna ile kijicho cha wananchi kinasema
Mimi mwananchi damu kabisa. Yeah. Na kama ingekuwa inabadilishwa damu kutoa nyekundu kaweka ya njano na blue, ningeitolea mbali damu yenyewe
ungetoa ukaweka.
ya njano na nyeusi, ile rangi za klabu yetu. Sasa ndio haiwezekani, ndio nimekwamia hapo.
Yaani Juma Khan, wewe ungekuwa una uwezo wa kubadilisha ile rangi ya damu, ungechukua rangi ya kijani na njano.
Ya na njano.
Una balaa.
Balaa sio dogo. Sema ndo hayupo dokta huyu wa kubadilisha rangi.
Haiwezekani.
Ndio maana nimetulia.
Umetulia.
Yeah. Mimi ukinipa 10,000 hapa naenda kuchinjisha, situmii 10,000.
Kwa sababu nyekundu.
Ndio. Yaani doa ni hilo tu nyekundu basi.
Yaani wewe na kitu chekundu ndo mmepishana.
Kabisa.
Sasa rangi nyuma hiyo haikuathiri. Hiyo rangi nyuma.
Huku kwenu. Mimi nimekuja tu mgeni.
Kwa hiyo Juma Khan ukipata 10,000 sha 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 552 zambarau.
Au hata 2,000 2,000 buku buku.
Lakini nyekundu na ile jina wanasema kwamba 10,000 ni wekundu wa Msimbazi.
Situmii. Hapo ndo waliponikera. Sio, umenielewa? Mimi Yanga damu, mwananchi kabisa.
Nyumbani kwako pale ni kijani na njano, vikombe kijani njano, shuka kijani njano.
Watoto kwanza, bahati nzuri toka mimi naanza kupata watoto, watoto wanajua kama mimi Yanga. Kwa hiyo marufuku nikusikie huko Simba kwangu na
Watoto wako
wote na wote. Nikienda kununua jezi nimewanunulia jezi wote, kila mtu nimemwandika namba yake kuanzia wa kwanza hadi wa mwisho.
kuna balaa.
Nimemwandika namba, nikaandika na jina lake. Ina maana anakopita mwenyewe akiangalia jezi, mimi kumbe watatu.
Mimi kumbe wanne, mimi kumbe watano. Hizi taarifa za tupo kwenye kipindi cha usajili Juma Khan. Taarifa za Jonas Gerard Mkude kutokea kwa watani zenu wa jadi Simba, ni kama watu wanamuhusisha sana kuja Yanga. Ikija ikatokea Mkude anatambulishwa rasmi sasa ni mwananchi, utaipokeaje hiyo?
Yule sisi tutampokea kama mchezaji, kama mchezaji. Unajua mchezaji ni kama sio kama shabiki. Shabiki huwa hahami timu. Lakini mchezaji mwajiliwa, shabiki sio mwajiliwa. Kwa hiyo ajira yake pale imesitishwa. Kwa hiyo atakopata ajira sehemu nyingine lazima akafanye kazi. Kwa hiyo sisi mashabiki hatuwezi kumchukia kwa sababu tunajua kwamba huyo anafuata maslahi. Kwa hiyo sisi mimi naamini kwa sababu hapa Simba si wanataka wamuage kwa heshima, si akishaagwa tu anakuja huku kwao kwetu sisi. Ndo makazi yake mapya.
Ndio makazi yake mapya. Kwa hiyo mnampokea kwa moyo wote
Mikono miwili.
Mkude? Ndio umesikia, lakini kwamba wa upande wa pili kule ameondoka, lakini bado wanampenda.
Kama wangekuwa wanampenda asingeondoshwa. Kwa sababu kilichofanyika haiwezekani mchezaji amekaa miaka 13. Yeye ndo mchezaji mkongwe kuliko wote timu hii. Si umeelewa? Afu unamwacha kienyeji yenyeji tu. Ile sio haki kabisa. Yaani kwangu mimi hajafanyiwa haki. Kwa alivyoitumikia kwa toka kipindi hiko Simba inaombaomba. Mara vilabu vyetu vyote vimpitia huko huko kwenye kuombaomba, hata sisi tulikuwa tunatembeza bakuli. Yaani walichomfanyia yule, walichomfanyia Manara sio sawa kabisa.
Sawa.
Ndio maana unakuta wanalalamika. Kama angekuwa ameagwa kwa vizuri yule, asingelalamika.
Juma Khan zimepita, thank you hapa.
Kuna thank you ya Bernard Morrison, kocha mkuu pia Mohamed Nasreddine Nabi aliachana na klabu ya Young Africans baada ya kuwapa mafanikio makubwa. Thank you ipi imemuumiza sana, imemchanganya kichwa sana Juma Khan?
Ya kocha tu.
Nabi
Mimi siku kwanza nimeambiwa, ila mimi nilijua kwamba huyu hawezi kukaa kwa sababu yule amekimbia mafanikio. Kwa sababu hapa tulipofika sisi inawezekana tusifike tena. Kwa hiyo akaangalia akaona nikisha robo hawa na timu. Sasa haiwezekani mimi nimeifikisha finali timu hii afu nifukuzwe.
niondoke kwa fedheha,
Ehe. Kwa hiyo yule aliangalia mbali na mimi nilijua kwamba hii finali tunaocheza hii huyu hatubaki naye.
anaondoka
Lazima aondoke kwa sababu kuna timu nyingi zinamtaka. Yaani kama sikumuondosha tungemuondosha kule kule Tunisia kule.
kwa African
Kule ndo ile ndo ilikuwa kibarua chake, bahati nzuri akaokolewa.
na Stefan Aziz, mambo wa Gadugu
Yule hajamwangusha. Yaani katika watu ambao huko ataenda atawashukuru.
ni Aziz
Kwa sababu kile kiama kilikuwa kinamkuta kule kule Tunisia kule.
nyumbani kwao.
Kule kule angepata aibu. Lakini Bwana Azizi akaona nisimuokoe. Kibarua hiki kiendelee.
Lakini huyu wa sasa hivi Miguel Gamondi ni kocha ambaye anaonekana kuwa na CV kubwa sana. Amepita kwenye klabu kama vile Raja Casablanca, amepita kwenye klabu ambayo imemuondosha Young Africans kwenye fainali kwa maana USM Alger. Unadhani anaweza kuifikisha Young Africans kwenye kilele kile cha mafanikio kama ambacho ameifikisha kocha aliyeondoka Mohamed Nabi?
Sina imani. Kwa sababu kwanza bahati mbaya yenyewe simjui kocha yenyewe. Anafundishaje? Sijajua. Yaani siku moja tu nikienda kwenye mpira wa Yanga ndo tutajua kama huyu anatufaa au hatufai.
Kwa hiyo unasubiri kupima.
Hata wenyewe viongozi wamempa mkataba, si wamempima kwanza? Hawajampa mkubwa.
Mechi ya kwanza si ya Malawi?
Sisi tunataka mechi ya ushindani.
Nyasa Big Bullet wako vizuri.
Sasa hii ya kirafiki hata akifungwa haiumi.
Unataka ile ya kiushindani sasa kwenye ngao pale, kwa sababu unaanza na ngao ya Hisani na Singida Big Stars, Singida Fountain FC.
Pale ligi imeanza na wale sita wale tawi letu. Watusumbui wale. Wale yaani hapo tushaziweka tatu zenyewe pembeni, tunasubiri kucheza tu.
Kuna za nyongeza.
Sasa yeye Sport Pesa na sisi Sport Pesa, hapo sasa unataka kusemaje sisi ndugu?
Ile
Yaani sisi hatumtaki mchezaji wote wa Singida Fountain Gate hiyo. Kama tunamhitaji. Hata yule Bruno kama tungekuwa tuko serious tunamtaka asingekataa, kwa sababu sio yeye, wenye timu wenyewe wanamwambia kacheze kule, sisi tunakushukuru kwa mchango wako hadi hapa.
vipi kuhusiana na thank you ya Bernard Morrison, wewe haijakuuma ukiacha hiyo ambayo ilikuumiza kidogo ya kocha Nabi?
Sasa mchezaji msimu mzima anacheza mechi 13, imuumize nani?
Kama kawaida.
Yaani kuna mechi kweli ametuokoa, lakini sio nyingi kama hao wengine. Umeona? Na yule mambo yake mengi. Hata hivyo amejitahidi kweli mpaka Yanga wamemvumilia msimu wote hii. Maka yule mchezaji wa kulizua mabalaa yaishi, lakini safari hii alipata sio mtu wa saikolojia gani akakaa naye chini. Sasa hivi kidogo alitulia, ila ndo sasa sisi viongozi wameona kwamba mchango wake sio mkubwa, na sisi tunataka tuchukue wachezaji ambao wana mchango mkubwa, tufike kama tulivyofika. Sasa huyu mchezaji ukicheza na timu ya South Africa aendi, haruhusiwi. Na sisi ndio tulikuwa tunamtaka mechi ile. Hajaenda kwa sababu hajaruhusiwa kuingia kule. Sasa tukicheza ndo tukapangwa na Mamelodi na wengine kundi moja, yeye anabaki hapa hapa.
Kweli inakuwa haipendezi.
Haipendezi. Angeenda akarekebisha mambo yake huko hapo kidogo afadhali.
Sawa, ni tukio gani kubwa ambalo hutalisahau kwa msimu wa 2022 2023?
Wale EF walitunyanyasa.
Ile IF ile 2-1 kule Mbarali baada ya unbeaten 49.
Ile sijalala ile.
Iliuma.
Sana. Mimi nimefungwa na Simba hizi mbili, lakini tena uwanjani nilienda na meneja na kaninunulia jezi kabisa.
Lakini ile Mbarali ndio ukulala.
Ile sijalala. Sio ukiangalia watoto wadogo. Haiwezekani watufunga sisi wazee wazima. Ile sijalala. Lakini ya Simba hii haikuoteana tu. Mpira unachezwa nje uwanja kwanza, alafu ndo watu wanaenda kucheza ndani.
Kama mambo tayari yanamalizwa nje.
Tayari. Si tunajuana? Tunajuana. Kwa hiyo siku akikotea na kuotea vizuri tu.
Ile Kibu haikuuma kweli, kwa sababu watu wengi walikuwa na kama kuna namna fulani walikuwa na muunderrate Dennis Kibu, lakini kwenye mechi ya dabi akaja kuwafunga tena mtani.
Yaani iko hivi, sisi tunaingia tu uwanjani, tunashangaa Simba wanashangilia. Vipi tayari?
Goli.
Mimi naambia mmefungwa tayari. Aya, leo mengi.
Ulipoona tu lile goli la kwanza la Inonga.
Haraka ni mpira umeanza tu kamba. Nikaona ai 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 ai. Mganga aliompata safari ya tayari. Ile mimi. Afu yani kilicho niuzi sio kwamba kufungwa. Tulitumia gharama kubwa mimi na bwana huyu.
Kufika uwanjani.
Kufika uwanjani, jezi, alafu siku mvua inanyesha tumeloa.
Mvua.
Muona watu hatutoki, alafu tunafungwa, tumenunua na kadi zao. Maana uingii bila kadi ile. Tumenunua Alafu tunakuja tunafungwa. Ile iliniuma gharama tu tulizotumia, lakini sio kufungwa ndo kuliniuma. Gharama zile tulizozitoa zile zilikuwa nyingi.
Hivi pale Young Africans kwenye ile dirisha kubwa la usajili waondoke wachezaji wote kasoro nani?
Goalkeeper yule.
Diarra.
Yule ametusave.
Unamkubali.
Sana. Yaani yule hata vile nilivyoona kocha anaondoka, mara sijui nasikia Mayele, nani sijui mwingine, na nikasema wasimguse goalkeeper. Haya, huu utakuwa msiba mkubwa. Kwa angeondoka Diarra,
Ingeuma.
nisingeenda uwanjani tena.
Utaenda uwanjani lakini akisalia
Yaani hata siku ukisikia yule ameondoka, nitafute nije kutoa kilio changu.
Diarra akiondoka.
Kuna wachezaji pale hatakiwi kuondoka. Diarra, kama kuna yule mtoto Mzanzibari la sijui yule, kuna Jobu huyu naye kapteni huyu maji kujaa maji kupwa.
Baka.
Kuna mwezi mwingine anacheza vizuri, siku akivuruga sina mkewe hamna cha maana. Ila ametuokoa safari hii.
Ameokoa. Sawa, zipo story nyingi sana, nadhani muda mwingine utafuata tutapiga story, lakini kwa leo inatosha. Hatuwezi kuondoka hivi hivi, tuache na mwamba huyo hapa. Shika mic Juma Khan aka Chikongwe.
Mwamba huyu hapa. Ukimuona tu unajua kuna kazi leo. Niko ndani ya Mpenja TV. Tarehe 4 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 ndio siku ambayo mwamba Juma Khan au Chikongwe yuko ndani ya Mpenja TV. Aise. Bara.
Asante. Bana, huyu ni Juma Khan Chikongwe, mwamba ambaye kama wewe unapenda movie, nadhani utakuwa unapenda vile vizazi vya miaka kuanzia 90 na 90 fulani hivi mpaka 2000 na 10 10 15 hapa wameangalia sana movie za Kihindi ambazo zimetafsiriwa na Juma Khan aka Chikongwe. Yaani ukisikia tu aka Chikongwe unasema chuma cha Kihindi iko hapo. Hiyo nakwambia kwa mara ya kwanza na kwenda kupanda ndege. Nimepiga naye story nyingi kweli kweli kuhusiana na klabu yake ya Young Africans. Ametoa hapo yale ya moyoni, yeye amesema bana waondoke wachezaji wote wa Yanga, lakini sio Diarra. Yaani nyumbani kwake kijani njano, kijani njano, kuti nyekundu wala nyeupe. Mwananchi kweli kweli. Mimi naitwa Latifa Nafi, aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend na hii ni Mpenja TV. Mara zote tunazungumza michezo. Mimi nataka nikuache na habari njema za benki ya NBC, mdhamini mkuu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, anakuambia shinda mechi zako kiurahisi ikiwa ni sehemu ya ahadi ya kutoa huduma bora kwa wateja wake. Unataka kujua namna bora ya kushinda mechi zako kiurahisi?
Tembelea tawi lolote la benki ya NBC, lakini pia Vijana Real Estate wanapatikana Tegeta Tanzania, Chief House ghorofa ya kwanza. Nenda pale ukapate kiwanja ambacho tayari kimekwisha kupima tena kwa bei rahisi. La mwisho na la muhimu zaidi ni kuhusiana na Mpenja Baba Shop. Bana, baada ya hapa au siku nyingine Juma, leo nimeona kidogo umenyoa ila hujanyoa vizuri kama ukienda Mpenja Baba Shop. Yaani pale Mpenja Baba Shop, ngoja nikae vizuri nikuelekeze. Kienda pale Mpenja Baba Shop, kifika pale getini, pale unafunguliwa mlango na kuja ua linakupokea. Nikisema ua unaelewa. Linakuja ua linakupokea.
Shakuelewa.
Unaingia ndani, unauliza unataka nini? Unataka soda? Nini? Hapo ni saluni Juma kanikumbuka, sio hotelini. Unataka nini? Tukufanyie massage au unanyoa ukiwa umekaa tu? Sawa? Aina gani? Hakuna saa inashindikana pale. Ukitaka kokoto lianzie huku, ukitaka wei ipite hivi kama zile za Ronaldo, Mpenja Baba Shop zinapatikana. Utaenda?
Lazima nifike, vitu vizuri ndio vitu vyangu.
Sawa.
Alafu wale wengine wanaosema nimewachukulia sana hela zao kwenye picha, ule ulikuwa ujinga wao. Wazi kuwalazimisha. Maana kila siku message ninazopata ndio hizo hizo. Bwana wewe umetulia sana hela zetu. Tumechapwa sana nyumbani kwa sababu tunaiba hela tunaenda kuangalia video mabandani huko.
Ujinga wao.
Ule ujinga wao wenyewe si wanapenda?
Asante. Tumalize.
Pale uibiwi. Unatoa mwenyewe. Na mimi nakupa huduma ambayo unaitaka, inayostahili. Sasa unalalamikaje kwamba tumetumia sana hela zetu?
Usilalamike
Usilalamike. Yaani ndio majukumu. Yaani hapo hajatumia vibaya hela yake. Matumizi mazuri kabisa ya hela.
kabisa.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.